Wa Mungu, bila we Mungu hatuwezi lolote Mfalme, ndiposa mioyo yetu inakuwa migumu Baba yetu, tunaomba neema yako Yesu. Bila wewe Mfalme hatuwezi lolote Jehova, hata kukusifu Mungu amani ni kazi bure Baba yetu. Mungu tunakuhitaji, maana tungeweza bila wewe Mfalme. Tushike mkono kwa kila jambo Mfalme, maana mwaminifu, singeweza bila wewe Mfalme wa amani Jehova, mwaminifu Jehova. Ninaomba Roho wa Mungu tutangulie, maana mwaminifu Mfalme, wewe ndio mwanzo na mwisho Jehova wa kila kitu Mfalme. Tunajiweka chini yako Baba amani, utuhudumie Mfalme, hudumie mioyo yetu Yesu, maana unastahili Mfalme. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Asante Yesu, unastahili Yesu mwana wa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna. Asante Yesu, unastahili sifa Jehova, tunainua jina lako Mfalme. Asante Yesu, unastahili. Wewe hakuna Baba kama wewe. Asante Baba Mwana, shusha neema yako Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu Kristo, unastahili. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe hakuna Baba kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wacha tushukuru. Asante Mfalme, mwana mwaminifu Jehova. Pokea sifa na utukufu Roho Mtakatifu, mwana mwaminifu. Tunajiweka mbele zako Mfalme, tukiomba utuongoze Baba yetu. Asante kwa kukuwa mwaminifu Mfalme wa amani, tumeona mkono wako Jehova. Sifa na utukufu zikurudie Mfalme. Ni asante maana mwaminifu Roho wa Mungu. Pokea sifa na utukufu maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kila mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Ukiwa peke yako utashindwa na safari. Unamhitaji Mungu, unahitaji uwepo wa Bwana uende pamoja na wewe. Mungu ama Yesu alitembea na uwepo wa Mungu wakati wowote, ingawa alikuwa Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa muombezi na Mungu alimkubali wakati wowote. Kwa hivyo tuombe uwepo wa Bwana uende pamoja na sisi. Na utakapojikuta jambo fulani linaapia kwa maisha yako, na hilo jambo hujua kwamba kuna laana ambazo hazijavunjika na zinahitaji hizo nguvu na hizo silaha tatu ili kwamba uweze kushinda na kuweza kuondoka katika huo mzunguko. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautatoka tu bure kwa sababu unakuja kuimba na kuomba. Lazima ujitume kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Nataka kuleta mnenaji wa neno la Bwana siku ya leo, na ni ujiandae ukiandaa moyo wako ya kwamba Mungu aweze kuzungumza na wewe. Mungu anazungumza na walio hai, ndio Bwana anataka kunena na wao. Basi ukiwa tumeketi hivyo, nataka tuimbe wimbo namba 19, namba 19 tu, alafu nafikiria tutaweza kualika mnenaji. Ndiyo dhamana Yesu wangu, raha za mbingu mri
Yesu ndiye Mwokozi wangu, kumsalimu moyo wangu, mara namwona yangu aniletea malaika wananilinda taokoka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume shukuru, mchana kutwa
na uja kwangu,
usiku kucha kuna nuru. Mwokozi wangu mimi huru.
Habari njema raha yangu,
Yesu ndiye
Mwokozi wangu.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Alina mali anitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Oh, habari njema
raha yangu,
Yesu ndiye
Mwokozi wangu.
Habari njema Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana, na sisi ni wanadamu tu, tudhaifu, hatujui, hatuna wala hatuwezi kujitendea lolote Bwana, lakini tunakushukuru ni kwa sababu umetupenda. Wewe ni Mungu na ni mtakatifu, umejaa neema na rehema zako, e Mungu, ndiposa umetukubali mbele ya uso wako Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi, ili Baba ukatusaidie. Tuko hapa maana tunahitaji msaada, tusaidie Bwana. Asante maana mpaka hapo hakika ni kwa uweza wako, ni kwa wema wako e Mungu. Na hata siku ya leo Mungu wetu, tunapoendelea na safari hii, tusaidie. Nena nasi, tufunulie yaliyo yako, tuangazie mapenzi yako Bwana. Saidia mioyo yetu ikapendezwe na wewe, na viungo vyetu vikakutumikie, maana wewe ndiwe Mungu. Tusaidie Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Amen. Basi kuwakaribisha tena katika ibada ya siku ya leo, kwa wale ambao tuko ndani ya nyumba na hata wale ambao wanaungana nasi kupitia njia za mtandao na television. Basi tuko tu, wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza, tuko katika Ongata Rongai, ushirika ni The Springs of Living Waters Church, Ongata Rongai, Kware. Majina yangu ni Joseph Karanja. Tuko katika mahali hapa tukifanya kazi ya Mungu, na tuko katika television kila siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6:30, na kipindi hiki kitarudiwa tena siku ya Jumatano saa 12 asubuhi mpaka Jumatano saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Tuna kipindi kingine pia siku ya Alhamisi 6 in the morning mpaka 7, na kurudiwa siku hiyo hiyo kuanzia 6 jioni mpaka 7. Kwa hivyo tunawakaribisha tukamtukuze Mungu pamoja. Siku ya leo ningependa tu oh, thank you for your consideration. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa wale tuko ndani ya nyumba, tunafaa tukumbuke wale ambao hawakuja. Sababu zinaweza kuwa nyingi, sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini vile Mungu ametutuma mahali hapa na akatuwezesha, basi tutachukua nafasi ya kuwakumbuka pia. Kukubalika mbele za Bwana ni jambo la muhimu sana, just to be acceptable. Na vizuizi ni vingi, vizuizi ni vingi ambavyo zinaweza kutuzuia, na lililo baya zaidi, kizuizi kibaya ni wakati roho imechoka, wakati unasikia kuchoka rohoni. Nazungumza hivi nikijua kwamba tuna watu ambao wanatutizama na mahali popote walipo, maana Mungu anatupenda. Na lile ambalo litatuma watu walegee na kubaki manyumbani au kuchagua shughuli zingine ni ole, ni ole.
When your heart grows weary, wakati moyo wako unapoanza kuchoka, kufifia, kulegea kwa jambo ibada. When your heart starts, wearing out, burning out about worship, it is dangerous. Ni hatari katika maisha haya na hata maisha ya milele, eternity. Ni heri kama ungependezwa na kutamani kwenda mbele ya madhabahu. Ni heri kama ungekuwa na ile moyo na shauku, the desire ya kwenda mbele ya madhabahu, hapo palipo watu wa Mungu, hapo watu wanapokutanika mbele ya uwepo wa Mungu, hapo katika huo ushirika Mungu ametuma wajumbe wake. In the presence of God, in that fellowship, before that altar. Wakati Mungu amekukubali kuja mbele ya madhabahu, it is a blessing. It is being accepted. Na unapoanza kuchoka moyoni, isiwe ni rejection. Naogopa kusema hivyo, because the moment the spirituality decides to reject you, unaonaga vile maji yanaendaga, maji machafu, kama kuna mafuriko alafu kuna yameingia mtoni, alafu ile maji safi inaendaga ikirusha takataka kando. Mambo haya yanatufundisha tu what happens in creation. Vile vile safari ya kiroho iko namna ile, and you'll find people wakirushwa nje tu, wameanza kulegea, wameanza kuchoka, wameanza kufifia, na they go, wanaenda hivyo, wanaenda hivyo, wanajikuta ukingoni, wanajikuta wamekauka. Usidanganyike, usidanganyike, moyo wako usikudanganye. Tulijifunza hapa last week ya kwamba linda sana, linda moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo. Na tukasoma pia ya kwamba moyo wa mtu una ugonjwa wa kufisha. Ukianza kuchoka, moyo ni mgonjwa. Ukianza kulegea, moyo ni mgonjwa. Na unapojikuta umeanza kulegea, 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 jiulize, what could be happening? Madhabahu imeanza kukurusha nje. Maana madhabahu inaweza kukureject. Na ianze kukurusha nje. Wakati Mungu aliona ya kwamba Ahab amezidi, Waliulizana tufanye nini juu ya Ahabu, na wakaambiana tutamdanganya atoke aende vitani huko akapotelee huko. Na moyo wake Ahabu ukajazika, ukasikia kwamba una mori ya kwenda kwa vita, kumbe hajui hii ni design ya mbinguni ili yatoke aende. We don't want him in Israel again. It is dangerous. Madhabahu ikikureject, nyumba ya Mungu ikikukataa, na uanze kusikia umechoka, uanze kusikia umelegea, uanze kusikia umefifia, uanze kusikia Ni maisha yetu, ni sisi wanadamu. And this is how things work, because Mungu anapotufundisha, anapoendelea kutufundisha na kutufunulia, tunafundishwa kwa maneno,